Ni hafla ambayo imeingia mwaka wake wa pili, lengo ikiwa ni kuwafahamisha wasio Waislamu mengi kuhusiana na dini hii. Kiini cha hafla hii ikiwa ni kudumisha utangamano baina ya Waislamu na waumini mbalimbali waliohudhuria wakipata fursa ya kufunzwa mengi yaliyomo katika Quran na pia kushuhudia swala.
Tunataka tu kuweza kutoa misconceptions ambazo zinazingira Uislamu. Hasa kuna watu ambao leo tumesikia kwa wageni wetu. Kuna wale ambao wanasema wao walisikia ndani ya misikiti kuna bunduki yawekwa. Kuna wale ambao wanasikia misikiti walisikia kuna nyoka. Kuna wale wanasema misikiti wamesikia kuna majini na mengine mengi. Hasa ni kuwafanya tu watu wasiwe wanasikia, lakini waje wao wenyewe wajionee na watembee msikiti waingie.
So that he could get something in his stomach.
Yakijiri hayo hapa Nairobi mjini Mombasa, kundi la Waswahili Trust lilijumuika kuwasherehekea viongozi wa Kiislamu waliotoa fora katika sekta mbalimbali nchini ikiwemo elimu, udaktari, sayansi miongoni mwa nyingine.
Afrika mpaka ungojewa mtu awe amekufa, lakini hatuwaenzi watu wetu wakiwa hai. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo litakuwa ni la tofauti, ili tuweke msingi kuweza kuwaenzi na kuwatukuza wale ambao ni viongozi wetu katika nyanja mbalimbali.
Sherehe hizi ziliandaliwa kwa heshima yake Profesa Mohamed Adam Matano mwenye umri wa miaka 87, ni za kwanza kuandaliwa. Zainab Said, K24, saa 1.